Shilawadu leo lina kesi nzito kati ya mfanyabiashara wa pamba na ndugu yetu Misimo. Kwenye line niko na mfanyabiashara wa pamba Bwana Steve kutoka Mwenge.
Mshikaji Linex, unajua Linex alikuwa anataka afanye nani cover photo ya nyimbo yake ya Kielele hiyo. Umeona? Sasa ndo akawa amemtuma mshikaji wake anaitwa Montana, umeona? Amemtuma akakuja kuna nini anataka achukue nguo, umeona? Nikamwambia kitu cha msingi tufanye hivi, mimi niongee na mshikaji kwanza, tukubaliane. Poa poa, akaniambia atanipa kesho yake. Akaja hapa shop huyo mshikaji wake
Ehe, alivyokuja akachukua nini?
achukua nguo, achukua viatu, swala alichukua mbili, achukua kikoti, achukua na viatu vya Vans. Nikaongea naye Linex, nikamwambia mshikaji nishampa nini? Nishampa nguo, umeona. Akasema dogo hata usiwaze, kesho mimi nakamilisha hela, umeona. Nikamwambia poa. Tumekaa kesho yake namcheki, ananiambia oh, subiri kuna hela yangu, na subiri waniingizie, sijui wajiingiza kuna nani, iko kwenye cheki bado sijui imeingizwa, ila ndani ya wiki hii kesho kutwa tuenda kustua, umeona. Nikamwambia haya poa. Tumekaa yani kama sielewi, naona nani wananizungusha tu. Nikimcheki mshikaji wake yule alikuja kuchukua nguo, ananiambia oh, hebu mcheki mshikaji. Na mcheki ananiambia oh, jioni leo nakuingizia hela yako, nakuingizia, umeona. Mimi niko nani nabaki nashindwa kuelewa.
Hivi karibuni umeongea na Linex?
Ndio jana nikawa nimempigia kwa hela yangu namtumia lini? Akaambia subiri hapa nipe dakika 30 tu na nitakuwa nishakutumia hela. Nikamwambia poa. Nikasema leo una uhakika unachokisema? Eh, nakutumia, umeona. Mimi nikamwambia kumbe ni biashara mwanangu. Hapo lenyewe kwenye mzunguko wa biashara, umeona. Kwa hiyo ukiona jali vitu vyako, umeona. Kumbe kama amemwagiza si yule mshikaji nguo zingine, anataka afanye video yake. Amekuja hapa jana nikamwambia kwa hiyo video anafanya lini, umeona. Akaniambia oh, hivi sasa nataka akanipe hela nikamnunulie nguo, afu wewe tukupe hela nusu. Nikasema ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakati mimi kuja kuchukua nguo, nikupa nguo nusu, umeona. Nikupa nguo zote, utanipaje hela nusu?
Akajibu
Subiri ngoja niende bwana. Nikaa nimesubiri mpaka saa 3 usiku, nikamcheki, nikakuta yuko kimya. Ndio nikaacha mpaka sasa hivi.
ukipiga simu
Nikipiga simu apokei. Mara oh, niko busy, sio niko kwenye tangazo. No. Ndio sauti zake anazoniambia.
na ni nguo zile ambazo wamezitumia kwenye cover.
Ndio zile alizotumia kwenye cover zile. Kikoti kile amevaa, ile jeans amevaa nyeusi, amevaa viatu vya Vans vile. Pale amemtagi mimi jina kabisa pale.
Ngoja nikaangalie.
Wewe kaangalie.
Linex, balozi wa Kabanga Hospital.
Alafu niambie.
Asiyepoa, uko vizuri mzee baba?
Uko good bwana wewe.
Mzee wa kiherehere. Hatari sana we mtu.
Alafu Sudi, mbona kama ni Sudi Brown alafu unajichekesha chekesha, unajua gani?
Kweli bwana, ndugu yako hapa.
Ah, umekucha tena.
Uko wapi?
Niko mitaa Bunju natafuta location kwa ajili ya kelele.
Ah, video kushuti.
Kama
Na video lazima itakuwa kali sana, maana kama cover imekuwa kali, lazima na video itakuwa kali.
tuenda kwenye point, usinijaze bana. Najua lazima utakuwa na akili mbovu tu.
Hamna, yani mimi nilikuwa tu nimekucheki, unajua long time hatujawasiliana tangu
Ah, wewe una wema huo wa kuweza kumtafuta mtu wewe.
ile cover ilikuwa kali sana, kile kikoti Vans, yani umetupia, yani umeumiza, umependeza.
Eh, twende. Endelea. Eh.
Mwenge vipi Mwenge?
Mimi
Mwenge vipi?
Mwenge
Mwenge vipi? Usha nani? Ushakuletea invoice?
invoice. Invoice gani?
Si nani zilikuwa zile uko hujamalizia deni kidogo.
Watoto wa siku hizi wamekuwa watu wamejiga kweli yani. Huyo dogo yani itabidi niongee kistaarabu tu yani. Mwambie huyo dogo yani anisitubule kwa sababu ni mitikasi yangu tu imekuwa mingi nini, lakini nikimaliza tu kuongea na wewe hapa wala sina ubaya naye, nitamcheki.
M-Pesa.
Kwa sababu alinifanyia kitu kizuri, alikuwa fair kwangu, kwa hiyo sitakiwi kuwa mtu mbaya kwake. Kwa hiyo kama yeye ameona kwamba solution ni kupigia simu wewe, lakini bado mimi na respect kitu alichokifanya, kwa sababu vitu vilikuwa tuko ghafla na tayari na yeye akakubali kwa sehemu ya nini ya kusaidia mitikasi yangu. Kwa hiyo kama yeye ameona solution ni kukupigia wewe Sudi, nimemsamehe, mwambie nitakuwa nimemsamehe kwa sababu nijiuliza kuwa nikana utakudhalilishana, lakini mimi nimemsamehe na nitamtumia pesa yake.
Askofu eti anasema eti kwamba eti Linex hawezaki kukopa eti nguo.
Ah, Sudi, mimi ni binadamu, siwezi kuwa na pesa kila siku au vipi bwana? Kuna sometimes nakwama au vipi? Ndio maana unaona naongea kistaarabu kwamba nimemsamehe huyo dogo, japo ameleta dili za kunichelewesha, lakini nimemsamehe.
Unaongea na mimi au unaongea na simu?
Hatushindi. You heard?